Natumaini ni mzima wa afya mtazamaji wa Cawabe Media. Leo nimekutana na mzee Malinyi hapa Magomeni sokoni kuja kuzungumza naye. Watu wengi wanamfananisha Clatous Chota Chama na Allan Okello. Kwanza tunasikia kwake yeye anawiwa kuona Allan Okello kufananishwa kama Chama au wana Simba wana yapi ya kusema? Mzee, za asubuhi.
Nzuri, habari za kwako?
Salama, kwema?
Kwema, mzima wa afya?
Mimi namshukuru Mungu, si wewe.
Ndiyo, karibu.
Asante. Tumesikia taarifa nyingi zinaanza kutembea mitandaoni, hususan afisa habari wa Young Africans pamoja na afisa habari wa Simba Sports Club, baada ya afisa habari wa Young Africans kumfananisha Allan Okello na Clatous Chota Chama, licha ya Allan Okello namba kumbeba zaidi ya Chama. Kwa nini wana Simba mnazungumziaje kauli ya Ally Kamwe kumfananisha Allan Okello na Chama?
Mimi nafikiri pengine niseme tu bwana mdogo Ally Kamwe, inategemea wakati mnamuuliza hayo maswali au mnafanya naye interview alikuwa kwenye wakati gani? Maanake huwezi jua, pengine alikuwa na watu wawili kichwani.
Kama vipi?
Ehe, pengine alikuwa na watu wawili kichwani, sio akili zake, pengine akili nyingine za TBL pengine zilikuwa zinafanya hicho kitu. Sawa? Kwa sababu gani? Utakuwa ni mwenda wazimu ukimfananisha Okello na Chama. Sawa? Ni vitu tofauti. Yaani ni mbingu na ardhi. Sawa sawa, ni mbingu na ardhi.
Kwa nini unasema hivyo?
Ushaelewa? Mbingu na ardhi. Chama sasa hivi unataka umzungumzie kumfananisha pengine na Samuel Eto'o na Didier Drogba. Sawa? Na akina Yaya Toure. Ndio watu ambao unataka wazungumzie. Sawa? Akina Kalusha Bwalya. Unaelewa? Sio Okello.
Sasa watu wanaenda mbali zaidi, wanasema Allan Okello namba zinabeba zaidi kuliko Chama.
Nasema namba gani zinazombeba Allan Okello?
Ana assist ya kwenye ligi, ana assist 6.
Assist ya nini? Assist ya nini? Ukisema assist sita, vitu alivyofanya Chama ni vikubwa zaidi Afrika kushinda Allan Okello. Sawa? Kushinda Allan Okello. Umri aliokuwa nao Chama ni vile vitu anavyofanya. Kwa sababu Allan Okello bado mdogo. Sawa? Chama ameshafanya hivyo vitu wanavyosema yeye, wanavyosema wao. Amevifanya pengine mara 800 iliyopita. Lakini bado hapa na umri wake, lakini bado anafanya vitu kama vilivyokuwa kama umri kama Allan Okello. Huoni kitu cha ajabu hicho? Sasa leo unaweza kumfananisha Allan Okello na Chama. Chama ni kitu kingine bwana. Chama ni kitu kingine. Vizazi kama vile huwa vinazaliwa pengine karne baada ya karne. Sawa? Sio kitu cha mchezo.
Watu wameenda mbali zaidi ya kusema kwamba wanamwomba Clatous Chota Chama apewe ubalozi au uraia wa Tanzania. Kwako wewe hii kauli unaichukuliaje baadhi ya watu ambao kwenye mpira wetu na wanatamka maneno kama hayo?
Ni kweli umemwona Waziri Makonda akizungumzia bungeni. Sawa, jana akizungumzia bungeni nafikiri wiki iliyopita. Chelewa? Mimi nasema anachelewa. Mimi nasema anachelewa waziri wa mambo ya ndani. Kama wizara ya mambo ya ndani imempa mtu uraia, ana siku tatu tu nchini wakampa uraia. Tena anatoka linchi ambalo la magharibi huko, linchi la kupinduana pinduana kila siku kariba yao. Kwa nini Chama usimpe uraia ndugu yetu hapa Zambia hapa, jirani zetu hapa? Tangu wakati huo baba wa taifa na Kenneth Kaunda marafiki wa karibu waliunganisha udugu wa karibu kati ya Wazambia na Watanzania. La pili, Chama ametimiza vigezo vya kuishi nchi hii. Ana miaka 10 ndani ya nchi hii.
Mzee Malinyi
Ana miaka 10. Yaani hakuna kipingamizi, hakuna ubishi, hana makosa ndani ya miaka 10 ndani ya nchi hii. Kwa hiyo vigezo vinampa sifa kabisa ya kupewa uraia. Wanachelewa mpaka kwenda bungeni, wanachelewa. Kitendo cha kwenda bungeni kuomba haina sababu ya kuomba, apewe tu kwa sababu ametimiza vigezo.
unachelewa.
Kwa sababu uraia unataka kuomba ukae nchini ndani ya miaka 10 na usifanye kosa. Chama tayari ametimiza miaka 10 na hajafanya kosa lolote, ni raia mwema. Kwa hiyo kuwa raia wa Tanzania ni haki yake ya msingi.
Lakini watu wengi wameenda mbali zaidi kusema hata kipewa uraia wa Tanzania hata ushiriki katika timu yetu ya taifa. Kwa hiyo ni kama haina afya ya Clatous Chota Chama kupewa uraia.
Si lazima acheze timu ya taifa. Si lazima acheze timu ya taifa. Ataisaidia timu ambayo Simba. Unajua Simba kama timu ya taifa. Mambo anayofanya Simba ni kama timu ya taifa. Kwani wewe hujui anaipandisha namba za nchi hii? Mpira wa nchi unaopandishwa timu ya taifa kufika ya sita, nafasi ya sita Afrika. Simba kuingiza vilabu vinne, Chama hajachangia kwenye hizi kuzibeba timu nne, nchi kubeba timu nne. Kwa hiyo atakicheza Simba kama anachezea taifa, kwa sababu Simba inashiriki mashindano ya klabu bingwa. Simba inashiriki mashindano ya klabu bingwa. Sawa sawa, na ndio inatoa sifa kubwa ndani ya nchi hii. Sawa. Kama Chama akipewa uraia akasajiliwa kama Mtanzania, Simba ikichukua ubingwa wa Afrika, huoni kama ni sifa hizo?
Kwa mnataka Chama apewe uraia.
Ya, haki yake, ametimiza vigezo vya kupewa uraia.
Na Young Africans wakiomba Allan Okello apewe uraia mtakubali? Allan Okello akiomba Young Africans
Atimize. Tunacholalamika sisi, tunacholalamika akitimiza miaka ile inayosema ya kisheria, mtu akae miaka 10 ndio apewe uraia. Hatuna kelele. Tulichopiga kelele kwa Damaro, mwaka mmoja unampaje uraia mtu? Unamjuaje tabia zake? Na huyu mtu anatoka linchi huko na kupinduana pinduana kila siku huko.
Sawa, hawana demokrasia. Kila siku wao mtu akikaa tu, na unaweza kuta tayari akirudi kwao Guinea akawa rais. Usio kashangaa akawa naye rais. Sawa, unampaje uraia hapa kienyeji namna ile? Unampaje uraia kienyeji namna ile? Chama ni raia, Chama mtu wa Zambia na amekaa hapa, ni ndugu zetu wa Zambia. Sawa, ni ndugu zetu.
Wanamfananisha Chama na Okello. Tuwape wote uraia basi.
Eh?
Tuwape wote uraia Chama na Okello.
Uraia utolewe kwa vigezo hivyo.
Bora wote hao.
Nasema hivi, uraia utolewe kwa vigezo hivyo. Uraia unatolewa kwa vigezo vya kuishi ndani ya nchi miaka 10 na usifanye kosa.
Kwa hiyo Okello hana.
Hana sana mwaka mmoja kishatimiza.
Mbona Damaro kapewa.
Akitimiza miaka 10 ndicho hicho sasa makosa yaliyofanyika na idara husika. Hiyo makosa yamefanyika na idara husika, na ndio maana kuta hata TFF tulipokuwa tunapiga kelele zile na Simba walipokwenda mpaka leo hukumu hawajatoa, wanazunguka tu TFF.
Ilitupiliwa mbali huko mbele.
Nasema hivi sio kutupiliwa mbali. Sasa TFF unategemea wangefanya nini?
Haina
Wangefanya nini? Kwa sababu ilikuwa inamgusa mkubwa ile. Inawagusa wakubwa. Timu aliopewa yule, aliopewa uraia ya mkubwa. Na leo ni mkubwa sana ndani ya nchi.
ipi hiyo?
Nimekwambia. Singida Big Star inaongozwa na nani? Mimi nimekwambia ya mkubwa. Tuishie hapo ya mkubwa, tutaje na majina. Nimekwambia ya mkubwa. Na leo kawa mkubwa zaidi ndani ya nchi hii. Sasa utakapoligusa lile litakwenda kwenye mambo mengine yasitofahamu yani. Usije watu wakapiga tena manondo huko kwenye siasa. Ndio maana watu wakaamua ile kulifunika Simba, pengine waitwe waelezwe kisiasa, jamani tufunike kombe mwanadamu apite, tusubiri mwaka uiche, pengine huyu.
Kwa hiyo wewe
Unaona?
Mzee Malinyi,
Na Simba, viongozi wa Simba kwa sababu wana busara. Kama kweli wameitwa au bado hawajaitwa, mimi nafikiri watalielewa hilo. Sawa? Watalielewa hilo na tuache tufunike kombe mwanadamu apite.
nyie ndio maana mnaenda mbali zaidi, mmeshinikiza kwamba Chama pewe uraia kwa tukio kama hayo.
Sisi hatuchukulii, tunasema Chama ametimiza vigezo. Mimi bado nakuambia Chama ametimiza vigezo vya miaka 10. Ameshakaa ndani ya nchi miaka 10. Miaka huu mwaka wa 10 sasa huu. Umeshamsikia Chama kaiba, Chama kampiga mtu, Chama kapata kesi yote ndani ya nchi? Umeshasikia hilo? Hii ni haki yake, kwa sababu sheria zinasema hivi, kuomba uraia ukae ndani ya nchi miaka 10 na usifanye kosa lolote. Chama ametimiza. Chama ametimiza. Sasa ni haki kupewa uraia.
Unadhani kwa nini wachezaji wengi wakija Tanzania wanafananishwa na Chama? Aziz Ki, Pacome na wengine wengi walifananishwa na Chama.
Naam?
Kwa nini wachezaji
Unadhani kwa nini wachezaji wengi wakija Tanzania akianza kushine anafananishwa na Chama?
Ndio nakwambiaje? Kizazi kama cha Chama, utaalamu kama wa Chama, ufundi kama aliokuwa nao, ufundi aliokuwa nao Chama, na ndio maana wengine wanafananishwa. Sasa ndio ujue kwamba Mwenyezi Mungu watu kama hawa huwazalisha pengine baada ya miaka 100, na anakuja anaweza kaja akipotea Chama hapa akatokea baada ya miaka 100. Sawa? Kama unavyokuta sasa kwa Cristiano Ronaldo, Lionel Messi. Wakipotea wale pengine miaka 100 itakuja kutokea vizazi kama vile. Sawa? Na ndio maana ni kizazi adimu.
Pacome si yupo.
Hajafikia na hawezi kufikia kitu hicho. Hawezi kufikia kitu hicho. Magoli anayofunga Chama, yale magoli yake anayofunga tu. Juzi na uzee ule, angalia lile alofunga goli safi mpaka CNN kwa duniani wamelizungumzia duniani.
watu wanasema
Duniani kwa CNN wamelizungumzia lile goli. Sasa unafikiri cha mchezo? Na kama angelikuwa yule bado ana miaka 21, 23 au hajafika 30, tusingekuwa naye tena hapa. Alikuwa Uingereza anakwenda huko.
Mzee Malinyi wanasema goli alilofunga Clatous Chama wangefunga Young Africans tungeona mabango mji mzima. Goli la Chama alofunga dhidi ya Young Africans siku ya dabi, kama angefunga akiwa angekuwa Young Africans, hii da nzima Tanzania imekuwa na mabango mengi ya lile goli.
Ni kweli kwa sababu ni watu wa matangazo. Yanga ni watu wa matangazo. Yanga ni watu wa matangazo kama ya Uingereza. Shughuli ya wana, lakini watu wa matangazo. Matangazo mengi. Cristiano Ronaldo kama angelikuwa Uingereza, angetangazwa mpaka anakufa. Na bado hata angekuwa amekufa amezikwa, lakini bado Uingereza ungemtangaza Cristiano Ronaldo au Messi.
Ndio Yanga.
Lakini kwa sababu anatoka ni nchi ambazo watu kama wale walishazalisha wengi, hawana kelele sana kwa sababu tayari vizazi vile wanavyo. Kwa hiyo Yanga watu wa matangazo kama Uingereza, hatushangai. Sawa, yangebandikwa mabango, watu wangejiandika migongoni, sawa sawa, watu wangejiandika kwenye nguo zao. Shughuli ya Chama balaa ile kaka.
Mzee Malinyi, tumeona Simba Sports Club imeteuliwa kuwa imechaguliwa na baraza la michezo Tanzania kuwa BMT kuwa klabu bora ya mwaka 2025 licha ya kuwa Simba Sports Club haijachukua kombe miaka hiyo mitano na performance haikuwa nzuri zaidi. Wana Yanga wameenda mbali zaidi ya kusema kwamba kwa nini mnapewa nyinyi klabu bora wakati wao ni bora kuliko nyinyi, wana makombe zaidi mara 4 mfululizo.
Swadata kabisa, umeniuliza swali zuri kweli kweli. Nilifikiri utasahau hilo kwa sababu waandishi wenzako wote wameniuliza swali na nimeshalijibu.
Nimeshawajibu na wewe nakujibu.
Mimi nataka nipate wasaa
Ndio na wewe nakujibu sasa. Nilifikia utasahau, wewe ungesahau ile. Ningesema bwana umesomea uchochoroni, kuna kitu kingine umekisahau, lakini kumbe unakumbuka shuleni, najua mwalimu akupata tabu, umehitimu vizuri taaluma ya habari. Sasa nikwambie hivi, klabu bora hapati mtu eti kwa sababu ya kuchukua ubingwa. Inategemea ubingwa umeuchukuaje. Ndani ya miaka 4 watu wanachukua ubingwa na uchukuaje? Kwa makato kando mengi. Wa marefali wanafungiwa kila siku. Marefali mnasema hivi, wanaangalia kukupa klabu bora. Hawakupi hivi hivi tu. Sawa? Umefanya nini Afrika? Sawa sawa. Timu yako ikichukua ubingwa inachukuaje? Huyu ubingwa anauchukua miaka 4 makando kando mengi wa marefali. Marefali kila siku wanapata shida. Sawa sawa. Kudhamini timu 10 mara hivi, watakupaje timu bora? Simba anapewa timu bora kwa sababu hana makando kando anapochukua ubingwa. Na ndiye aliyofanya vizuri kuipandisha Tanzania kwenye credit za juu, kufanya timu 4 ziingie. Leo akina Azamu wanaingia kwenye siasa ya mpira, wao wenyewe hawajiwezi kabisa. Sawa, hawajiwezi kabisa. Kazi yao tu kuingia kwenye siasa ya mpira, kuitukana Simba, wakati Simba ndio inawabeba wao. Sawa, Azam ya kufunga lina TRA.
Mpira mzee Malinyi.
Hakuna mpira, hakuna mpira. Hashim Iba alikuwa anasema oh, Simba inatoa uloda. Hata ye katoa uloda mpaka uchochoroni anatoa uloda, hata kwa wavuta bangi anatoa uloda. Azam. Hii si goli 4 kama vile unafunguaje? Sasa nikwambie timu bora Simba anapewa kutokana na mafanikio yake, kutokana na uwezo wake. Sawa? Sasa Yanga asitegemee kupata timu bora eti kwa sababu ya ubingwa wa makando kando, ya maujanja ujanja, ubingwa wa mavumbi vumbi. Hawezi.
Kwa mzee Malinyi unasema kwamba Young Africans anachukua ubingwa wa makando kando.
Kwani hamuoni? Hamuoni malalamiko? Bingwa zake zote alizochukua hapo, watu mbona wanalalamika?
Kwa nataka kusema kwamba mpaka ile kufunga, maana wewe ulikuwa na makando kando goli 5 zile.
Alinifunga mechi alinifunga Yanga mimi moja tu. Mechi Yanga alitufunga Simba ambayo ni halali, very clear. Hatuna ubishi. Ilikuwa ni moja tu.
Ipi hiyo? Ya goli 5 kwa moja.
Sawa, wapi? Hizo zote ndio chafu hizo. Zote ndio chafu.
Goli 2 kwa bila.
Zote chafu.
Goli 1 kwa 0.
Nasema hivi zote chafu. Goli mpira umetoka nje ule, umerudi ndani. Kuna mechi moja pale tulicheza kati ya sita. Moja tu ilikuwa ligi kuu. Hiyo sisi hatukupiga kelele kwa sababu ilikuwa tayari ile wamecheza, tumecheza kihalali sawa sawa, na wachezaji wamefanya makosa kwa goli.
Mpaka akatangaza kuwa bingwa.
Lakini mechi zingine zote marefali ndio wamechangia.
Kwa Young Africans kwa bingwa marefari.
Wamechangia hata hii hapa ubingwa mwaka huu unaona. Unaona kabisa. Tuna point 6 tumenyimwa. Point 6 tumenyimwa.
Kwa mshakata tamaa ya ubingwa.
Sasa sijakata tamaa. Nasema hata hii sasa hivi inamfanya apige kelele na ongoza point 5. Marefa ndio wamechangia. Nimenyimwa goli Zanzibar la wazi. Asubuhi wenyewe TFF wanakiri kwamba goli lilikuwa very clear na wanamfungia mwamuzi. Sawa, na Azam nimenyimwa penalty ya wazi. Sawa. Na Azam nimenyimwa penalty point ngapi? 6 hizo. Leo mtu angekuwa anazungumza mimi na point 5. Silikuwa mimi natangulia point 1. Sawa. Hata ya juzi tumecheza pale. Sawa. Japo nashangaa kama umefanya naye juzi interview analalamika wao umenyimwa penalty. Ila Libasse gwe. Libasse tukunyima penalty. Hatukumlalamikia mwamuzi kwa sababu mwamuzi yule mgeni. Ndio kwa mara ya kwanza vitu hivi havijirudii. Sawa. Amebalance. Sisi katunyima penalty kwa sababu ile penalty ilikuwa halali. Kitu gani kilichomfanya, nikuulize, kitu gani kilichomfanya Libasse Gueye asiufikie ule mpira na wakati alikuwa tayari kukontrol mfunge?
Diarra
Alimsukuma. Kitu gani kilichomfanya Diarra aufikie ule mpira?
kumsukuma Alibasi yake.
Penalty ilikuwa wazi. Leo unashangaa Ally Kamwe kama ndio maana nasema yule kijana kwenye interview zake mwe mnamuuliza, bwana usiku kidogo unapata mambo, pengine akaamka nazo. Mwe mnamuuliza.
Sawa. Sawa, Mzee Malinyi, mmetoka Meja Jenerali Isamuhyo, hatimaye mmekuja KMC Complex kwa wana Simba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwenu nyinyi ndio tumeona ushindi wa kwanza mkubwa zaidi tangu ligi imeanza. Mechi ya kwanza zaidi ya Fountain Gate imeshinda goli 4-0 na jana imeshinda goli 4-0 KMC Complex.
Yeah.
Je, uwanja Meja Jenerali Isamuhyo ulikuwa na nyima magoli mengi au wachezaji walikuwa hauwezi, uwanja ulikuwa ni mkubwa zaidi?
Hapana, hakuna ukubwa zaidi. Hakuna ukubwa zaidi. Tunasema tumerudi General Isamuhyo. Cha kwanza kabisa kurudi General Isamuhyo. Cha kwanza tumerudi uwanja wa KMC. Tumetoka General Isamuhyo kurudi KMC. Sawa? Ni uwanja ambao sisi tulikuwa wa kwanza kuchagua kwenda KMC. Nani aliochagua uwanja kwenda KMC?
Simba Sports Club.
Sasa ambayo anasema mwenda kwao ni mtolo.
Sio mtolo.
Sasa shida iko wapi? Nimerudi nyumbani. Nimerudi nyumbani nilipopazoea. Ndio maana watu wanapigwa. Kule baharini nimeona pengine kidogo ya hawa jamaa kama mnavyowaona siku ile walikwenda wakavalia kwenye nyumba ya mtu.
Kwa nyumba
Na half time watoka nyumba mpaka leo TFF hatujasikia imetoa adhabu yoyote ile. Wamenyamaza kimya. Leo siku ya ngapi tangu nimecheza na Yanga? Hatujasikia TFF wala nini inatoa adhabu. Kwa sababu hata kisheria baada ya Yanga alipotoka nje, baada ya half time kutoka nje kabisa ya jengo, mwamuzi alitakiwa amalize pambano. Hairuhusiwi, hairuhusiwi, hairuhusiwi.
Mzee Malinyi.
Alitakiwa awe ndani ya jengo lile la uwanja, ndani ya uwanja. Katoka nje ya jengo, kavuka barabara.
Hizi ni Simba na Yanga,
Nasema kavuka barabara, mwamuzi alitakiwa amalize mpira.
Hizi ni Simba na Yanga, Mzee Malinyi.
Sawa, mwamuzi alitakiwa amalize mpira.
Kwa mnazililia pointi 3 za ile mechi.
Unasikia? Unasikia? Hatuzililii. Tunajaribu kuwaamsha TFF wasifikiri watu hawajui sheria. Sheria tunazijua. Mpaka leo haya, ukiacha kumaliza mpira, mpaka leo hatujasikia kamati ya masaa 72 imetoa onyo. Mtu kamwaga dawa pale mmeona. Kaja kamwaga dawa.
Maji, maji yale
Hakuna maji. Hakuna maji, ile dawa uchawi. Ule ni uchawi.
maji.
Mpaka leo TFF na bodi ya ligi na masaa 72 imekaa kimya. Wanangoja nini? Ingelikuwa Simba ile ungesikia asubuhi kishafungiwa, wachezaji wamefungiwa. Penalty milioni 200. Ungesikia penalty milioni 200. Leo hatuja, mpaka leo Yanga hajapewa adhabu yoyote ile. Nini za TFF wanafanya?
Sasa Mzee Malinyi unasema ule ulikuwa ni uchawi kumwaga maji uwanjani.
Yeah.
Sasa mmekuja KMC Complex na Young Africans wako hapo hapo. Mtawaweza?
Tutacheza na uchawi wao kwa sababu sisi ni Waafrika. Si unaona sisi tunapomwaga uchawi, tumecheza nao, kimepigwa mpaka mwisho. Sawa? Hapa nasema hivi na hicho kitu na uchawi wao, tutacheza nao huo kwa sababu sote ni Waafrika. Hizo ni tamaduni zetu. Sawa? Hizo ni tamaduni zetu. Ushaelewa? Wala tuogopi kwa sababu tunautaka ubingwa, iwe isiwe. Jasho, mvua inyeshe, jua liwake, sawa? Kwa nguvu zozote zile tunautaka ubingwa. Kwa sababu hatutishiki na point 5. Twende mpaka mwisho. Leo si mimi 5, mimi si point 5, hatuna hiyo, wala tuogopi hizo point 5. Tulishachukua ubingwa karibu mara tatu hapa akiwa na point 10 yeye. Na alikuwa na kikosi kweli kweli wakati huo. Sawa? 73 akina Sunday Manara hiyo. Kompyuta point 10 na mimi Simba ikawa bingwa. 93 ana watu akina Sani Flazalo akina nani? Akina Kipese sio akina nani wa Mumu. Sawa? Point 10 na nikawa bingwa. 2003 mpaka siku ya mwisho. Siku ya mwisho ya mpira, leo ndo mpira leo. Tunajua Yanga bingwa, hakuna hata ubishi. Simba mtu wa tatu. Simba mtu wa tatu. Yanga bingwa, haina ubishi. Kachapisha kanga hapa lori mbili hapa. Anakwenda Mbeya. Matokeo yake hazikugawiwa na viongozi. Watani wangu Wanyakyusa walijichukulia bure wenyewe, kila mtu alikuwa anaingia anajichukulia mwenyewe. Maana uchungu kutoa zile kanga unatoaje umepigwa. Ubingwa ushaukosa. Akachukua 3-2 na Prison. Mtibwa akachukua 2-1 na Tanzania Stars. Mimi namfunga Polisi Dodoma goli 2 mjini Morogoro, uwanja wa Jamhuri, Simba bingwa. Sasa hatushangai vitu kama hiyo. Nyinyi tulieni tu, twende mpaka mwisho. Ndio maana nasema ubingwa mpaka siku ya mwisho. Tumecheza ndani ya dakika 90 zimekwisha, ile mechi ya mwisho ndio tunajua mtu bingwa. Lakini sasa hivi sijui bado mechi 8, twende tucheze tu.
Mimi nikushukuru sana Mzee Malinyi.
Asante sana.
Shukrani.